Njia ya kwanza ya shetani kukumiliki ni dhambi.
The first way that Satan can have dominion of you is sin.
The moment you sin, you become his own property.
Okay.
No matter how anointed you are.
Haijalishi una upako kiasi gani.
No matter how shikarabashokoroboshintelemokai, you speak it.
Haijalishi namna gani unanena kwa lugha.
Anasema atendaye dhambi
It says, whoever sins is the devil's.
ni wa Ibilisi. Maana Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Because the devil
Hajasema alitenda dhambi tangu mwanzo. It's a character, it's a behavior of Satan to operate in what we call sin from the beginning.
Ni tabia ya shetani kutembea katika dhambi kutoka mwanzo.
Kwa hiyo inawezekana kuwa aposto wa Ibilisi kama unaishi maisha ya dhambi.
So if you live the life of sin,
Si Yesu anasema tulitoa pepo kwa jina lako, tulitoa unabii kwa jina langu, tulitakasa wagonjwa.
we prophesied in your name.
Anasema ondokeni kwangu ninyi mtendao uovu, maana mimi siwajui.
We cleansed the lepers. He said, get out, you evildoers. I don't know you.
Inawezekana kabisa ukawa wa Ibilisi na bado kazi za Bwana unafanya.
It's possible you are Satans and you do the work of God. Na moja
One among of the strategy of Satan is to make you sin.
ya mbinu ya shetani ni kufanya utende dhambi.
Anapokufanya kutenda dhambi, hata kama unasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, automatically you become his own property. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kuwa wamekuja hapa bado wanajiita watoto wa Mungu, lakini kwa system ya maisha ya dhambi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Does not need.
Yaani nataka nikwambie, ukikaribia kutenda dhambi na Mungu, kumbe nataka nijisajili kwenye kambi yake, unachomoka.